Ameniambia ya kwamba mko na shughuli kama kanisa, mnahitaji bus ya kufanya mambo yenu, kutransport watu kwenda pande hii na pande ile, na nimekubali nitawanunulia bus. So tatumana. So mnipatie kama wiki mbili tatu, kwa sababu basi lazima ijengwe, si namna hiyo? Na iandikwe hapo CCA. So nitatumana basi kwa hii kanisa ndio muendelee na shughuli zenu. Jambo la pili mumeniuliza ni kwa sababu ya asbestos. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba asbestos ilikuwa ni ujenzi wa zamani, iko na madhara ya kiafya na sio vizuri tuendelee kuwa na paa zenye zimetengenezwa na asbestos. Na vile gavana amesema ya kwamba mimi ndio nitakuja kumaliza hii kazi. Sasa wewe gavana ulijuaje? Mimi najua ni kwa sababu tu ni mtu ya imani. Ako na imani. So nimeambiwa ni shilingi ngapi inatakikana, si ndio? Karibu milioni 3-4 hapo. So nikitoka hapa, treasurer wa hii kanisa ni nani? Tutasimama na yeye hapo. Ndio ule mjamaa. Kweli anakaa kama treasurer. So utanipata hapo ndio tubadilishe paa ya hii kanisa. Ndio? Mwisho pia nimesikia maneno ya kwaya wanaenda mahali fulani, na huyu governor amewapanga vizuri na anasema si ndio? Governor ni mtu mzuri. He is a very good man. Na ni kijana wa bidii. Si ndio? And by the way, governor, uongozi sio lazima upigiwe makofi kila siku. Uongozi sio lazima upigiwe makofi kila siku. Kwa sababu kweli, wacha niwaulize watu wangwana, ndugu zangu. Wewe unaishi kwa nyumba miaka 10 hujalipa hata shilingi moja. Surely, I mean honestly. Hapana, hapana, hapana. Ati alafu umeambiwa, I say, wewe tafuta mpango ya polepole ya kufanya nini? Ya kulipa. Si watu, kila mtu hapa analipa rent. Ama kama nyumba ni yako, si unalipa mortgage? Sasa huyu ambaye amekaa kwa nyumba halipi hata shilingi moja ni nani huyu sasa? Anatakaje? Si ndio? Hapana, hapo gavana kanyaga chini, ongea na hawa viongozi. Hatusemi mtu atolewe, hapana. Tunasema wewe lipa. Si ndio? Kama wale watu wengine wanalipa, si ndio? Hata MCA anakubali, si ndio? So tufanye namna hiyo. So ndio nilikuwa nasema kuhusu gavana wenu ni kijana mzuri. Na ni mtu mzuri na ni kijana wa bidii na pia ni mkarimu. Si ndio? Kama mtu amefanya kitu tunakubali. Lakini kwa sababu mimi namsupport. Ila amefanya, nitaongezea shilingi milioni 1. Kwa ile. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa asante. Asante. Asanteni. Ndio hawa watu wetu wa kwaya, Ndio hawa watu wetu wa kwaya waendelee na mambo yao mzuri. Ndio. Si namna hiyo? So tuendelee namna hiyo na msikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Shetani, unajua kwa hii Kenya, shetani yako na kiburi mingi sana. Shetani anatuuliza mbona mnaenda kutoa sadaka kanisani? Sasa wewe shetani, inakuhusu nini? Sadaka sisi tumetoa kanisani, how is it your business? Si unaona shetani amekuwa na kiburi mingi sana. Sawa tu. Lakini tutamkemea shetani ashindwe. Asante sana. Mimi nimefurahi, asante sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi nawatakia heri. Bishop, it's my first time to be in this congregation, and I want to thank you very much for speaking the word of God to us and for all the good that the church is doing. I want to promise you the commitment, the collaboration, the partnership of the government of Kenya as we work together towards the prosperity of our nation.